Bibie Zuchu naye kaamua kumjibu Haji Manara kutokana na kile ambacho alikisema, lakini pia sio kwa Haji tu bali kwa wale wote ambao waliamini maneno ya Haji na wakafikiria pengine Zuchu atatetereka, pengine Zuchu atakasirika ama kuumia, kwa sababu ni mambo ambayo yalikuwa ni asiri za ndani kweli kweli, na hatuwezi kujua pindi anapoyazungumza yale mambo hadharani. Haji Manara mwenyewe muhusika Zuchu alikuwa anajua ama alikuwa ajui, amepata habari kwa kushtukiza, kwa itakuwaje? Afu mbaya zaidi alikuwa anajiandaa kwa ajili ya show yake ambayo ameifanya usiku wa kuamkia leo kule viwanja vya Paje, kule visiwani Zanzibar, kule kwao kabisa. Sasa ameamua kumjibu hadharani kabisa, akionyesha dhahiri kabisa kwamba hatikisiki wala hakuna chochote kile kibaya ambacho kitampata. Jamani, Zuchu nyie anajua kupenda. Kwa kweli imekuwa ni kitu cha ajabu kweli kweli, vitu vyote anavyovisikia, vitu vyote anavyovishuhudia, lakini bado ameendelea kung'ang'ana kwa Diamond Platnumz. Sijui ni kitu gani ambacho kinaweza kikatengenezwa kikamwachanisha Zuchu na Diamond Platnumz. Ni kama vile ambavyo Soudy Brown aliweza kuambatanisha na voice note yake Manara ama na clip yake Manara akizungumza yale, then katika caption akaandika kwamba mabinti ama wasichana wa Zanzibar wanasifika kwa kujua kupenda, lakini kwa kuwa wavumilivu. Kwa hiyo wakawa wanajiuliza, je, mama wa Zuchu Khadija Kopa yule malkia wa mipasho akisikia hizi habari atazichukuliaje? Je, atamuelewa kweli Diamond Platnumz hata akija akiomba msamaha? Kwa sababu story ambazo zilikuwa zinasikika pale ama mambo ambayo alikuwa anayazungumza yule Haji Manara kwa kujifanya anamfahamu sana Diamond Platnumz, pengine akawa na ukweli, sema tu ndio hivyo, hakutumwa ayazungumze. Alizungumza kwa habari ya kwamba ni kama anahofia hivi kwamba Diamond Platnumz hawezi akaoa kwa kipindi hiki. Lakini pia anasema kuna kipindi alimtania akamwambia, kwa nini usioe vyuma vyote viwili? Yaani kwamba kwa nini usioe wanawake wote wawili kwa wakati mmoja, akimaanisha kwamba Diamond anafahamu kwamba ana wanawake wawili, Zuchu pamoja na mwingine. Sasa kitu kama hiko kikizungumza, alafu mwanamke ambaye tunayemfahamu sisi Zuchu akakisikia, ni kitu ambacho kweli kabisa si kizuri na kinaweza kikavunja mahusiano. Sasa tulimuona Diamond Platnumz akijibu kwa upande wake akiposti wimbo wa Zuchu ule ambao aliuachia mapema kabisa siku ya jana, alioimba na jamaa fulani hivi kutoka kule nchini Nigeria, wimbo unaenda kwa jina la Love. Je, Diamond alisema kwamba kile ni kibao chake pendwa ama favorite tune yake. Hapo ni moja kwa moja tunaona kabisa kwamba anazidi kumpenda Zuchu, lakini pia anazidi kusapoti kazi zake, lakini ni kama anamkosha kosha hivi ama anamsuuza moyo kwamba haya unayoyasikia yapuuzie. Sasa Zuchu ameenda kutudhihirishia huko bana, huku Wazanzibari wakionyesha shangwe lote na waone kama wamempokea hivi Diamond Platnumz, kwa sababu katika kile kipande ambacho alikiimba alafu akamtaja Simba jukwaani, watu shangwe kama lote. Can you imagine? Alafu yuko nyumbani kwao. Ina maana hapa moja kwa moja tuamini kwamba hata Diamond Platnumz kule nyumbani kwa kina Zuchu anapendwa na anasubiriwa kwa hamu kweli kweli aweze kumuoa ndugu yao huyu Zuchu, kwa sababu na wao pia wameonyesha shangwe na wao wameonyesha kwamba wana appreciate ama wanafuatilia hiki ambacho kinaendelea baina ya msanii wao Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Yeye Zuchu alichokifanya jukwaani, of course aliperform nyimbo karibia zote, lakini moja kati ya nyimbo ambayo aliweza kuiperform usiku ule ni ule wa Mtasubiri Sana, wimbo ambao aliuimba Diamond Platnumz na Zuchu. Ni moja kati ya kibao pendwa kweli kweli na ni moja kati ya ngoma ambayo ilitudhihirishia kwamba ni kweli wapo kwenye love, wapo kwenye mahaba ambayo wao wenyewe wameshajiwekea hapo kwamba hata kama wakisema kwamba wewe ni kicheche ni kweli, lakini ina wahusu nini? Sasa Zuchu alichokifanya kwenye huo wimbo akabadilisha badilisha maneno. Yes, kabadilisha maneno lakini akajikuta anataja jina la Simba. Kwa the way alivyowimba huu wimbo na kile ambacho kinaendelea, unaweza kuona kabisa kwamba anafanya hivi ili kuwachamba especially wabongo wale ambao walikuwa wanafikiria pengine Zuchu atakasirika ama ataona kwamba kweli Diamond ni kicheche kiasi hiki, kwamba ana siri nyingine ambazo hata mimi binafsi sizifahamu. Kwa hiyo automatically tu ni kitu ambacho kinaumiza, lakini Zuchu ni kama imeingia huku imetokea huku, huku watu wakimwambia wewe Sasa subiri siku kweli ya kuache ama subiri siku likutokee puani, ndo utajua kama ni kicheche kweli ama ni nini. Hapa kwenye maneno yake amesikika akiimba kwamba wanasema eti na mroga, ni kweli ila inawahusu nini? Hanipendi ila ananichezea. Na hapa akaongeza kwamba akasema eti wanasema Simba ni kicheche, atanichezea kesho aniache. Kumbuka hapa alikuwa anaimba live, sio kwamba anafuatisha kile ambacho kiliimbwa katika ule wimbo. Kwa kuna maneno ama nakshi ambazo ameziingizia mwenyewe, huku akilinganisha na hali ilivyo sasa ama wabongo ambavyo walivyokuwa na mafikirio negative kabisa kuhusiana na mahusiano haya ya Diamond Platnumz na Zuchu. Wanasema eti na mroga. Anasema kweli kwamba yani anasema eti yeye Zuchu anamroga Diamond Platnumz, lakini pia hanipendi, yani hampendi yeye Zuchu ila anamchezea. Ni kweli, lakini inawahusu nini? Na hapa kwa kupigia misumari akataja jina la Simba akasema wanasema eti Simba ni kicheche, atanichezea kesho aniache. Kwa ni kama yale yote yaliyozungumzwa ama mafikirio yamegonga mwamba. Kwa Zuchu hakuna chochote ambacho kitatikisika ama hakuna chochote kile ambacho kitafanyika kuliondosha ama kulisambaratisha hili penzi la Zuchu na Diamond Platnumz. Sasa huyo aliyeposti aliandika ni kweli ila hehe, hapo ndo umalizie mwenyewe. Okay, hii inaonyesha kabisa kwamba ni watu ambao wako serious na maneno ya watu, wala hawayumbishwi nao. Uncle Shamte, baba wa familia, baba wa kambo wa Diamond Platnumz, kwa sasa ambaye ni kama baba mzazi sasa, aliweza kucomment hapa kuashiria kwamba ni kweli hakuna chochote kile ambacho kitakachotokea kikawasambaratisha nini ama kikawagombanisha nini, hata kama maneno ya watu kwamba ni kicheche unamroga atakuchezea kuache. Kwa hiyo kitendo cha Uncle Shamte kuweka hapa comment ni kwamba ameappreciate ama amemkubali Zuchu kuwa mwanafamilia wao ama kuwa mkwe wao, bana, kuwa mtoto wao ama kuelewa na mtoto wao. Wengi sana huku waliweza kucomment, lakini zaidi walimsifia Zuchu, wanasema eti kwa mara ya kwanza Zuchu amependeza. Na ni kweli muonekano wa Zuchu wa jana usiku amevunja kabati kisawasawa, amependeza kweli, huku chini akionekana akiwa na soksi, si raba kama ambavyo tumemzoea, lakini amependeza. Huyu hapa akamwambia Zuchu, wakikuacha ndo utajua inawahusu nini. Mwingine akacomment akasema show imepooza kama uji wa mgonjwa. Yani kwamba show ya Zuchu hiyo imepoza kama uji wa mgonjwa. Huyu anasema kwa mara ya kwanza nimemwona Zuchu kapendeza leo. Huyu anasema kwamba Zuchu akiongea sauti inamkauka. Mwingine akakomenti akasema kwamba mbona kama unatuchamba? Na ni kweli hili ni chambo. Mwingine akakomenti hapa akasema akiachwa ndo atajua kama kicheche ama laha, kiherehere kitamtokea puani. Huyu anasema, mwingine akacomment akasema kutoka na bosi da, Mungu aniepushie. Mwingine akasema jamani, Mtwara lini? Huyu akacheka sana anasema anatuchamba na tunajua hana muda. Okay, huyu anasema unaimba au unachamba watu? Kwa ndo hivyo wengi sana wamejishuku kuona kwamba sasa mbona anatuchamba. Of course amekisema hivyo kwa sababu anajua kabisa alivyoondoka tu ndivyo hizo story